The threat that will define this century is China.
Akiwa mkosoaji mkubwa wa China, seneta wa Florida Marco Rubio amependekeza sheria ya kufufua sera ya viwanda ya Marekani na kupunguza utegemezi wa uagizaji bidhaa kutoka China.
China, one of the things that makes it such a unique competitor and an adversary in many ways. Thank you, Senator Merkley. Thank you. Thank you for being here.
Pia anaunga mkono kubatilisha fursa za kibiashara ilizopewa China, msimamo ambao aliutetea mapema mwaka 2022.
We feel particularly that 80% of the global supply chain they are. Steps.
We did nothing while for over 2 decades, China methodically undermined our economic strength by stealing our critical technology, our manufacturing capacity, our jobs. We did nothing while they destroyed our social cohesion by luring away those jobs.
Hivi sasa akitajwa kuwa mwanadiplomasia wa juu zaidi ajaye wa Marekani, Rubio amekuwa akitetea kuwezesha ushirika wa kimataifa dhidi ya kile alichokieleza kukua kwa uchumi wa China na uchokozi wa kijeshi.
China now pursues economic imperialism, entrapping the developing world through the exploitative loans of the Belt and Road Initiative. They're now an imminent aggressor to our allies and our partners in places like Taiwan and Japan and India and elsewhere.
Kama kiongozi wa pande mbili wa tume ya utendaji ya bunge kwa China, Rubio ameunga mkono harakati za demokrasia huko Hong Kong. Baadaye aliwekewa vikwazo na serikali ya Beijing kwa kile ambacho China imesema kuhusika kwake katika, nikikariri, masuala yanayoihusu Hong Kong. Rubio pia ameshinikiza kupigwa marufuku uagizaji wa bidhaa ambazo zinahusishwa na ajira za lazima huko Xinjiang na kupanua vikwazo kwa wale waliohusika na ukiukaji wa haki za binadamu huko Uiguru. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.